Wengi kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele ilikuwa juu, na mabeki wa katikati wawili kwa maana Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto walikuwa overconfidence, kitu ambacho kikawapa nafasi JKT wakiwa na mtu mmoja mbele, na unaona wanakosa nafasi ambayo is a clear chance, na credit anapaswa kupewa Metacha Mnata kwa namna ambavyo ameweza kuokoa mpira.
Haya, inakuwa ni kona hiyo, moja kati ya nafasi ya uwazi kabisa JKT wanakosa. Inapigwa kona moja nzuri kabisa katika lango, kutoka nje, inakuwa ni nini ile? Mwamuzi anasema ni kona nyingine. Haya, inawekwa kona pale, inaweza kupigwa tena kona doto hii. Moja kati ya nafasi nzuri kabisa, Daniel Yanga na kipa. Kama alivyosema Omari Kondo, mchambuzi wangu hapa, Metacha Mnata anastahili pongezi. Anatumia nafasi nyingine kuonyesha ubora wake. Inapigwa nyingine moja nzuri kabisa pale katika lango, gonga pale kichwa pale ya Kubson, inatoka huku nje kabisa huku. Inakuwa ni ya kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Moja kati ya nafasi nzuri kabisa kuna katika dakika 12. Waliipata vijana timu ya JKT na kwenda kule, inarushwa vizuri kabisa kule, inaingizwa ndani, lakini mwamuzi line 2 anasema tayari mpira umekwisha toka nje. Line 1 yule ni Ferdinand Chacha. Kwa hiyo mpira unatakiwa uwekwe goal kick. Kushaanza pale vizuri kabisa. Chukua Deyuma anapiga kule mbele kabisa Saidi. Mtima anachelewa, chukua pale Faisal Salum. Piga pale moja nzuri Jita Mchimbi. Anamwachia pale Saidi, pasi na kombovu ile anashindwa.